Mtazamaji wa Mwanga Sport, kama ilivyo kawaida yetu ni kukujuza yale yote ya kimichezo yanayotokea ndani ya Arusha, lakini pia nje ya mkoa wa Arusha na Mambele kwa ujumla. Na leo tupo katika shule ya msingi Meru ambapo tumekuja kushuhudia nusu fainali ya ligi ya Upendo Academy Cup, ambapo baadhi ya shule mbalimbali zimetoa wanafunzi kwa ajili ya kushiriki michezo hii.
Anaitwa Lukman Ali, ni mchezaji wa Upendo Friends Sports Academy. Pia ni kapteni wa timu hii. Michezo ni mizuri kwa ajili ya afya na hata pia katika kujenga nidhamu ya mtu. Pia mi pia nashauri wazazi pia walezi ambao wanawanyima watoto wao kufika katika hii michezo. Hii michezo ni mizuri, pia inajenga upeo wa darasani, unaweza ukafaulu vizuri kupitia michezo. Pia michezo hii ni ajira, kwa sababu tumetoka, kuna kipindi tulitoka hapa tukaenda nchi jirani hapo Kenya. Kule hivi mpira wamefanya ni kama vile masomo ya darasani. Kwa hiyo nilikuwa na shauri hata kwa hapa Tanzania hicho kitu kingefanywa, tungekuwa tunaweza kufika mbali sana zaidi ya hapa tulipofika.
Michezo inanisaidia na faulu vizuri darasani, pia nawasikiliza walimu na kuwatii. Pia hata huku mazoezi tunatakiwa tuwatii walimu wetu wanaotufundisha na kusikiliza anachotuambia ili tufuate maelekezo.
Mashindano haya kwangu mimi ni ndoto ambayo ninaiona miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, na nilishaiona nyuma. Kwa hiyo ni katika hali sasa ya kuibua na kuona namna gani tunaweza tukaendeleza vipaji vya watoto. Lakini pia ni kuwasaidia watoto hasa waishio katika mazingira hatarishi ili waweze kuondoka katika yale mazingira hatarishi na kuweza kupata nafasi ya kuweza kuonyesha vile vipaji vyao. Na nimeona vipaji vingi sana vya watoto, hasa niseme niipongeze sana serikali. Shule za serikali katika hii timu ya Upendo Friends Sport Academy, watoto hao wanachukua 70% ya wachezaji wote wanatoka shule za serikali ambazo tumeanza kwanza na Arusha Jiji. Kwa wakazi hasa wa Arusha, kwa sababu sisi tumeanza hii Sports Academy hapa, wajiweze kujitokeza hasa hasa siku za Jumamosi na siku za Jumapili. Hebu tuache ile kuangalia mpira kwenye TV. Yaani mimi natamani watu watoke zile sehemu na kuja hapa kuangalia. Lakini pia kuna wadau mbalimbali, kuna watu mbalimbali ambao wanaweza wakawekeza kwenye hii Sports Academy yetu kwa kutoa michango mbalimbali, kwa sababu bado timu yetu sisi academy yetu ni changa, bado tunahitaji msaada. Unaona? Kwa hiyo watu wakaona kwamba namna gani wanaweza kuwekeza kwa hao watoto ambao hawa ndio wachezaji wakubwa wa baadaye.
Nia na mazumuni ya mashindano haya ni kwanza kabisa kuwajengea watoto tabia ya kukaa pamoja, na pia kikubwa zaidi ni kuinua vipaji vya watoto katika mashule mbalimbali. Tulikuwa na shule takribani 15, lakini kwa changamoto zilizojitokeza katika mashindano haya timu takribani 5 hazikuweza kushiriki. Tuliweza kuwatembelea, lakini wana changamoto pia katika mashule yao.
Haya, mimi naona kwamba tayari tumeshafikia katika level ambayo tunaweza kusaidia TFF pamoja na taifa hili la Tanzania kukuza vipaji na kupata timu ya taifa iliyo bora. Nasema hivyo kwa sababu nimeona vipaji vya kutosha na nina uzoefu wa miaka mingi tokea nimeanza kuna nini.
Watoto wanaokuja hapa mara nyingi ni wale ambao tumeona wamekuja kuonyesha vipaji vyao. Tofauti na kule, kama walingekuwa hawajaandaliwa sehemu kama hii, tusingeweza kuona jinsi wanavyocheza watoto wetu hao. Hilo ni la kwanza. La pili pia, unajua vijana wetu siku kama za Jumamosi na Jumapili kuna kuwaga na makundi mabaya mabaya huko mitaani. Kuja kuwaleta katika eneo hili, kuweka pamoja, linawatoa katika eneo moja baya kuwaweka katika eneo moja zuri. Sasa nadhani kitu kinacholeta labda shida kidogo kwa vijana wetu au kwa wazazi wetu, hasa wazazi wengi tunashindwa kuelewa maana ya michezo. Maana mtoto anapokuwa labda tuseme mama akiwa mjamzito, mtoto kama hatacheza kule tumboni, mama anajisikia vibaya sana kwamba labda hapa huyu mtoto si mzima. Lakini tatizo linalojitokeza, watoto wamezaliwa waje kwenye kuonyesha michezo yao, wazazi wanawakataza kwenda kufanya nini? Kuonyesha michezo. Hili ni tatizo mojawapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama kutakuwa na uwezekano, huyu mwandaaji basi awe na wenzake wawili watatu, kuwa na ushindani.
Wa katika makundi mbalimbali.
Watoto wameonyesha uwezo wao, ambapo wakipewa nafasi ama wakipewa nguvu sapoti watanyanyuka, lakini pia tutapata wachezaji bora kutoka Tanzania wa kizazi kijacho. Kutoka hapa katika shule ya msingi Meru, mimi ni Teresia Ambrosi wa Mwanga TV.